Kenya, Kenya, unajua 2024 kitu ilitokea Kenya inaitwa Gen Z, na hii Gen Z ilikuwa reject finance bill period. Hiyo Gen Z hata mimi nilikuwemo. Lakini hiyo Gen Z ilipomaliza kureject hiyo finance, hiyo mambo ya finance iliishia pale. Lakini wakati ilikuwa na hiyo bidii na hiyo muungano wakafanya, iko watu ambao walikuja wakasema, sasa hii Gen Z tunataka tuigrab ili tusaidie. Kumbe hii Gen Z inaenda kumaliza hii watu nipeleke nyumbani. Na hawa watu ni waheshimiwa. Mheshimiwa wa kwanza, na hii ndio list ya waheshimiwa ambao Gen Z inaenda kumaliza. Mheshimiwa wa kwanza ni Stephen Kalonzo. Gen Z inaenda kumumaliza, anaenda nyumbani na hamtai muona tena kwa siasa. Mwenye anasikia hii clip I make na iweke mahali, I save na iweke mahali. Gen Z wanaenda kumaliza Stephen Kalonzo na hamtai muona hata kwa siasa. Kuna mtu mwingine anaitwa Edwin Sifuna. Edwin Sifuna anaenda kumalizwa kisiasa ile ambaye yeye hajaiona, kwa sababu kitu imemdanganya ati Gen Z watampigia kura. Kitu inamdanganya ati Gen Z watamuinua. Kitu inamdanganya Gen Z watamuona, oh, sijui ataenda wampigie na huruma. Hakuna kitu inaitwa Gen Z. Edwin Sifuna, kumbuka Nairobi ulipita kwa sababu ya ODM. Na ukumbuke kwamba ODM ina viti mingapi hapo. Kuna hapo Waluhya, kuna hapo Wajaluo na kuna hapo Wakisii. Na hao watu ndio walikupigia kura na ukakuwa senator wa Nairobi. Hao watu watatu. So kitu isikudanganye utakimbia huko ati Mkikuyu atakupea kura na hana kura Nairobi. So wewe unaenda kumaliza 2022, 2027, mambo yake itakuwa imeisha na unatoka kwa siasa. Baba anakuona kama mjinga na wewe unaojipiga kifua kisongo kidania utasonga mbele. Wewe siasa yako 2027 tunafunga. Hata huko kwetu Bungoma tulikukataa na ukakimbia huko ukaokolewa, unaenda. Kuna mtu anaitwa Caleb Amisi. Gen Z inamaliza. Apende asipende. Kuna mwingine anaitwa Jicho Pevu. Siasa inaenda kumaliza, yani Gen Z wanaenda kumaliza mtu. Yani kuna watu hawataki kufanya maendeleo, wanafikia kwamba Gen Z itapigia watu fulani kura. Na wakati wanakaa wakingoja Gen Z itapigia watu wengine kura, Gen Z wanataka kazi ifanyike. Gen Z wanataka nchi ibadilike. Gen Z wanataka kazi ifanyike. Na hizo vitu zote Ruto amefanya. Kama ni chakula, Ruto ameweka. Hakuna siku mtasikia kuna disaster ama njaa inatangazwa Kenya. Ati leo kuna njaa, leo kuna sijui nini, taarifa imetokea watu wanakufa njaa. Hakuna. Ruto ametengeneza ile Galana Kulalu vile alisema kwamba ana ujuzi na amelima chakula imejaa. Wananchi wamelima chakula imejaa, mbolea imeshuka, watu wako na chakula kwa tumbo saa hii. Hakuna siku utaona sufuria kwa vile ulikuwa unaona Kioni akishika. My friend Edwin Sifuna, take care. Kama saa hii mtu anakudanganya na Gen Z, chunga sana. Ruto ametengeneza viwanja countrywide na zinaleta na watu wanaona. Wewe mnakataa nyumba na mnaona wachezaji mpaka wanaomba wanataka hiyo nyumba na kusikia wanapewa na vile wanashangilia. Nyumba ziko affordable house, iko Busia kwenu, iko Bungoma kwenu, iko Busia, Vihiga, Kakamega, Mombasa, Murang'a, wapi, kila mahali. Hao watu wote watakuwa na nyumba na watakuwa wanakaa nyumba ya Ruto. Alafu huyo mtu unaenda kumwambia nini? Viwanja zimetengeneza Bukhungu, ukienda Bukhungu imeundwa, Busia pale wanatengeneza kiwanja stadium pale Asiriamu kama hujui. Enda pale Teso kwa Mary Emaase pale Adungosi, kiwanja kubwa inaundwa pale. Na ni courtesy ya William Samoei Ruto. Ukienda Masinde Muliro inatengenezwa, ukienda Raila Odinga imetengenezwa, ukienda Nairobi kila mahali wanatengeneza. Alafu wewe utakuja kuambia nini wale watu wa pale? My friend, wachana na vitu inawadanganya ati Gen Z. Gen Z walitaka kazi, hawataka nyimbo na nini. Nyinyi ni wale watu mtaenda kupelekwa nyumbani kwa sababu ya hiyo. Na waheshimiwa wengine, nawaambia Ruto ameharibu mipango zenu. Ruto ameharibu mambo yenu. Na msidanganywe na Gachagua. Gachagua Ruto alimaliza na yeye kitambo, na Gen Z ndiyo ilimaliza Gachagua.